Tusi katika kitabu chake Kashful Murad fi Sharhi Tajrid ukurasa wa 344 anasema: wayajibu fi nabiyi lismatu liyahsula alwuthuqa fayahsulu الغرض ويحصل الغرض. ثم أضاف: وكمال العقل والذكاء والفطنة وقوة الرأي وعدم السهو وكل ما ينفر عنه من دناءة الآباء وعهر الأمهات walfadhadha. Angalia, yote hayo yanazungumzwa kwamba katika usma ya mitume yanakosekana mambo haya, anakuwa ni maasum, anakingwa na baadhi ya mambo ili aweze alwuthuq, ili itupatikane withaka, ili akubalike, zile naqaisi zisiwe zimemganda mtu huyo. Kisha akasema wakamalu laqli, awe na ukamilifu wa akili, wadhaka, uhodari, awe smart wa kuelewa, asiwe mtu kilaza, walfatana, awe na akili iliyokuwa ni sharp, wa quwwat rai, awe na rai ambayo ina nguvu kila wakati, rai yake iwe ni sahihi, wa adami sahwi, na asiwe mwenye kusahau, wa kullama yunaffaru anhu, na kila ambacho kitu ambacho kina watu kinawafanyia wamkimbie, kina aibu zile ambazo watu wanaziona wakaona kwamba huyu si mtu wa kukaa naye. Minadanaati laba, kwa mfano asiwe mwana wa haramu. Wa ahru lummahat, mama yake asiwe malaya. Ndio maana yake Maryam akasema walam akun baghia, sikuwa malaya, kajitakasa na sifa ya malaya. Kwa hivyo Nabii Isa akawa ni mtume kwa sababu hakuzaliwa nje ya ndoa wala hakuwa yeye mama yake ni malaya. Walfadhadha, asiwe fadha, mwenye mafamba, akawa yeye kazi yake ni kuleta mafamba, fujo. Awe ni mtu ambaye ametulia. Kwa hivyo soma katika Kashful Murad fi Sharh at-Tajrid ukurasa 349. Hii ndio kauli ya jumhuru ash-Shia al-Imamia.